Inamaanisha pia Harambee Stars inajiandalia ile dimba la CHAN. Kwa hivyo inatumia dimba la Mapinduzi kama njia mojawapo ya kujiandaa haswa. Na waliweza kuandikisha ushindi na wakaweza kutoka sare. Hawajapigwa ndani ya mechi mbili ambazo wamecheza chini ya kocha Francis Kimanzi. Si kufikia hapo ambapo wamecheza. Kesho kuna mechi, lakini kufikia hapo ambapo wamecheza mechi mbili.
Nadhani ya kwanza tulianza Mapinduzi Cup vyema, ingawa tulikosa service za wachezaji tegemeo kama Austin Odhiambo na Alphonse Omija, na wakati walicheza mechi ya pili ingekuwa wazi kwamba ungeona tofauti. Mechi ya kwanza tulicheza vyema kabisa, first half ama huo first half tukapata bao, lakini kipindi cha pili kidogo sijui ni ukosefu wa uzoefu ama ilikuwa uoga ama ilikuwa game plan. Kipindi cha pili hatukucheza vyema kabisa dhidi ya Burkina Faso. Tulicheza ile mpira tukiwa pale mtaani tunasemanga mpira ya kupura. Tulipura sana mpira.
Tulikuwa tumeongoza.
Tulikuwa tunaongoza, sasa tunajaribu kuzuia kufungwa na kupura, ambaye mimi kama kocha si njia poa ama si njia vyema ya kuweza kuzuia kufungwa mabao. Lakini ukiangalia mechi ya pili dhidi ya Taifa Star Tanzania, ambayo imekuwa ni dabi kubwa sana kati yetu, na sijui mbona ni dabi na tunawafunganga, lakini tuliweza kucheza vyema, tuli maintain composure hata baada ya kufunga bao moja, tuli maintain na game plan. Sasa mechi ya pili hatukupura, tuliweza kuweka mpira chini wakati tuko nayo, tukafanya game management mzuri. Kongole kwa kocha wetu wa magolkeeper Origi. Uliona sub ama mabadiliko ambayo alileta ya Faruk kipindi cha pili iliweza kusaidia. Na ungeona Faruk alileta uzoefu, akaleta ile inaitwa communication. Kuna uzoefu ambayo Faruk alileta ilitusaidia sana kwenye hiyo mechi ya pili dhidi ya Taifa Star. Na natarajia kwamba Zanzibar pia tutawapiga. Kumbuka ingawa wako nyumbani, na hata kama wako nyumbani natarajia tutaweza kuwazaba mabao mawili matatu, lakini tukiweza kumaintain composure tutaweza kushinda. Alafu Danko, kumbuke hawa vijana ambao wameenda Mapinduzi Cup ni matayarisho ya CHAN, ingawa pia ningependa kuona kati ya Mapinduzi Cup na CHAN kama tunaweza cheza hata kama ni mechi moja ama mbili ya kirafiki. Kuna vijana najua pia kuna vijana wengine ambao wanaweza leta uzito kwenye timu ya Kenya kwenye matayarisho ya CHAN.
Na Wakenya hawakupiga kelele kuhusu kikosi ambacho kilielekea kule.
Kweli kwanza kongole kubwa sana kwa kocha Kimanzi. Ni kocha ambaye ana tajriba ya juu sana. Ukiona vile alichagua kikosi hii ya Harambee Stars, inaonyesha tu kwenye matokeo, na pia nina matumaini kubwa sana Mapinduzi Cup Kenya tutaweza kushinda.
Wacha tusikize kocha Ken, tusikize kocha Francis Kimanzi.
Amina.
Tusikize kocha Francis Kimanzi, je, anajiandaa vipi kabla ya mechi ya hapo kesho?
Kweli.
So hard, in every single game, since we arrived here. And the readiness that I'm talking about is that we are getting even more and more stronger after every match, because the way we are responding in every match, we are very satisfied with the behavior and the character of our players. So that is the preparation we are talking about. So we are getting better and better and more tougher and tougher, as the matches progress. Mwanzo lazima pia tuipatie heshima wapinzani wetu wa kesho, Zanzibar Heroes, especially wakicheza nyumbani, tutajua mechi itakuwa ngumu zaidi. Lakini what is also important is that we put into focus what we have been doing good as Team Kenya. And that means that we will adapt. We will adapt to our best way, to our best strategy, to our commitment in the tournament. So I think that will also get us through the match tomorrow. The standing is there, but we really want to focus with the process of playing the match tomorrow, not the current standing. We have some hope that tomorrow we have to keep ourselves focused, and we have to keep our passion and our engagement in the game, As a top priority. That means we have to display a better character tomorrow, because we still believe that every match to us has a lot of value.
Kocha Francis Kimanzi hapo akizungumza kabla ya mechi ama akizungumza jinsi ambavyo Harambee Stars wamejiandaa kabla ya mechi hapo kesho.